Asante sana ndugu watazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV. Ni muda kwa na kipindi cha siasa ya leo ambapo tunazungumzia siasa ya Kongo kwa sasa, ambapo tuko katika harakati za kusubiri kutangazwa rasmi kwa matokeo ya wabunge wa kijimbo na vile wa kitaifa. Na leo niko na mwaliko wangu, kwanza mwandaji wa kipindi hichi niite mimi Roger Seko Rafael, na uendelee pamoja nasi, usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV ikiwa ni kwenye Facebook, TikTok, Instagram na Telegram. Unakuwa unapata kila wakati vitu vyetu vipya. Hata kwenye Facebook unatupata vyema sana. Kwenye anwani tu unaandika tu Mwana Weka ya TV utakuwa unatupata vyema sana. Bila kukawia, ndani ya studio hii siko mwenyewe, niko na mwaliko wangu ambaye ni Bwana Ibunga Marco Edouard ambaye ni kada mmojawapo wa Fondation Simba Dudu na vile vile ambaye anakuwa ni mtu kabisa maana katika hali ya chama cha Ensemble pour la République yake Moise Katumbi Chapwe. Bila kumkawia tena, mkaribishe jambo tena Bwana Marco Edouard, na karibu ndani ya studio ya Mwana Weka ya TV.
Jambo ndugu journaliste, nashukuru sana kwa kunipatia tena nafasi ya kuparticiper mu débat ya leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Débat ya leo ni ya muhimu zaidi kwa sie wa membre wa Ensemble pour la République ya Mheshimiwa President Moise Katumbi Chapwe.
Ndio. Ndio. Asante sana. Na kwa upande wako, baada ya uchaguzi kufanyika na kwa sasa walikuwa walisuspendre wa kandideti 82, kwa upande wako unaonaje, mkiwemo wanamemba wa Union Sacrée ambao ni 80, yani 80 na wawili wakiwa Ensemble pour la République, unasemaje kuhusu hali kwanza hiyo tupate kuendelea?
Ndio, question depuis mwanzo tulisema ke hii processus électoral ilikuwa mal organisé. Batu walikuwa nasema oh, si batu ya Ensemble tuko na mwakize Kadima. Tuliona malgré que tulikia mu ma élection, tulijua kama ile ma phénomène, ile ma événement itakuwa na Kadima kupitia nani CENI balianza kwanza kupréparer fraude avant kwanza tuenda kuma élection.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile fraude balianza ipréparer aye ni kupitia macarte d'électeur.
Ndio.
Ce n'est pas possible, ndugu journaliste, carte d'électeur banakuenrôler leo, dans 2 jours na inavutikana.
Ndio.
Yani balikuwa napenda bapoteze nombre ya baélecteur.
Ndio.
Ile njo kitu ya kwanza yenye Kadima balianza préparer. Kitu ya pili, sa tulienda kuma nani kuma vote,
Ndio.
ba électeur benye balikuwa enrôlés ba mingi majina hazikuonekana.
Ndio.
Unasikia? Sasa ikaonekana balipenda bachokeshe ba électeur, yani unafika ku centre yenye ulijienrôler auone jina yako, unarudia.
Ndio.
Na njo mwanzo sasa ya fraude yenye Kadima alianza préparer, na njo maeffets sasa hiyo yenye unasema njo maeffets sasa ya fraude ya Kadima yenye alikuwa naanda depuis mbele.
Uchaguzi ulifanyika katika siku ambazo zilikuwa zaidi ya siku moja, na kufuatana na kalenda ya Tume Huru ya Uchaguzi CENI ilikuwa anasema kwamba ni tariki 20 Desemba mwaka 2023 ndio uchaguzi utafanyika, lakini ikakuwa kama vile imeendelea zaidi ya siku 5. Umeonaje? Je, na mwele siku 5 upande wa vyama vya upinzani uliona kweli walikuwa wangapi wanashiriki kwenye vyumba vya uchaguzi kwenda kufanya masurveillance vile gisi watemu walikuwa ama ukukua, na kama walikuwa unaweza kusema nini?
Kitu yenye élection mu RDC ilikuwa ni le 20 décembre point barre.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sie tunajua ke marésultat ya le 20 décembre 2023, sie kwa Ensemble njo tuna reconnaître ile marésultat ya ma le 20 combien ya, ilifika même hata le 27 batu banaenda kunani kuvoter, balivoter bila batémoin.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Même hata sie ba Ensemble pour la République, ma bureau de vote balikuwa natufukuza, uko nasikia?
Ndiyo.
Yani le 20 décembre sie njo tulijua njo kulikuwa maélection.
Ndiyo.
À part ile marésultat ya au-delà ya le 20 décembre atuireconnaître. Na juu ile le 20 décembre njo tulitia batémoin kila bureau, na y compris CENCO na ECC iko na marésultat zote bureau par bureau ya le 20 décembre.
Ndiyo. Na kinara wenu kiongozi wa chama cha Ensemble pour la République Moise Katumbi ambaye alikuwa namba 3 kwa ubunge wa uraisi, niseme kama vile kwa ugombea uraisi, Kwa upande wake anaendelea kusema kwamba uchaguzi kama vile umetoka kusema hapa ulifanyika ambao walikuwa sio wa haki na sio wa ukweli kufuatana na jinsi wanavyosema tume huru ya uchaguzi, na anazidi kusema kwamba uchaguzi huu kwa upande wake yeye ingewezekana ukuwa nile tuanzilie tena bupya. Je, kauli hiyo kama vile ya kiongozi wenu wa Ensemble pour la République Moise Katumbi, unaweza kusema je, ni ya kuunga mkono ama sio ya kuunga mkono, kwa sababu tuweke na tuheshimu demokrasia?
Udemokrasi, demokrasi ni pouvoir yenye natoka ku peuple, na demokrasi wakati yenye unatia bitu bie biko anti-demokrasi, sio demokrasi. Ile ni kuflatter communauté internationale kwa kusema ke Mukongo muko demokrasi, or que demokrasi haiko. Dunia muzima inajua ke élection Mukongo ilikuwa organisée le 20 décembre, na président wetu, président élu Moise Katumbi, kama alisema ile ma élection iko mal organisée, iko na raison.
Ndiyo. Ndiyo.
Ce n'est pas possible. Makiti électorale, nitakuinformer journaliste, kiti électoral 1 point A mwenye benye bali ilikuwa fabriqué quelque part.
Ndiyo. Ndiyo.
Kore njo ilitengeneza zile ma machine à voter.
Ndiyo.
Point B, benye balipokea ile ma machine à voter ni CENI,
Ndiyo.
président wa CENI Kadima. Comment ça fait-il que tunaona point C mamashine zinakuwa muba candidat batu ya UDPS, y compris Union nationale, Union sacrée?
Union sacrée.
Sasa mashine benye balifanya commande ni CENI, bakatengeneza ile mamashine, bakapana zile mamashine kumikono ya CENI.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunamjua CENI, tukisema CENI tunamwona ni Kadima anapokea zile mamashine zote. Comment ça fait-il que zile mamashine tuzikute mu mikono ya batu benye bakandida bakona zile zile mamashine à voter? Est-ce que ça c'est normal? C'est pour cela président Moise Katumbi alisema ile maélection inapasha kuwa annulée.
Ndiyo. Na unaweza kusemaje wakati huu tume huru ya uchaguzi CENI imeshatangaza rasmi kwamba Rais Tshisekedi amepita na Cour Constitutionnelle imesema kwamba ni kweli uchaguzi wake umepitikana vizuri na anatakiwa tu abaki rais wa nchi. Kwa upande wenu mnaweza mkajikomportea hayo wakati huu na tume na korti ya uchaguzi, korti kuu ya kiserikali inasema kwamba Cour Constitutionnelle kwamba ni kweli yuko rais, mtajikomportea je? Mtaendelea tu kwamba tu muoneshe kwamba Umoja wa Ulaya na zingine kwamba uchaguzi wa kupitikana kwa haki? Na ni kwa nini mseme kwamba uchaguzi wa kupita kwa haki wakati Umoja wa Afrika, Union Africaine imesema kwamba uchaguzi umepita kwa haki? Unaweza kusema nini kuhusu hayo?
Union Africaine inasema ke uchaguzi ilipita kwa uhaki.
Ndiyo.
Uhaki gani yenye iko? Unaona, Afrique kama inarudia nyuma ni sie ba Africain si benyewe njo tunaharibisha Afrika yetu. Kitu nasema Cour constitutionnelle isha valide ma résultat ya président sortant Felix. Sasa ye njo numéro gagnant.
Ndiyo.
Sasa si hatuwezi fatana na ile nani Cour constitutionnelle. Tunajua koma ile Cour constitutionnelle gisi ye peke aliinstalle président sortant, alikuwa na préparé déjà bale ba Cour constitutionnelle ni bake. C'est pour cela président Moise alisema non, si hatuwezi fanya recours ku Cour constitutionnelle, ile Cour constitutionnelle haiko crédible. Na kitu yengine yenye iko président anasema sasa na mwe réaction yenu itakuwa ye kama président banamtawaza comme président malgré que mnasema ke akupita mava yenye iko ya mzuri, réaction yenu itakuwa aye, si ndio kisu nasema réaction yetu itakuwa aye.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Nitakuinformer journaliste, opposant wa Felix sio Moise Katumbi, opposant wa Felix ni peuple congolais.
Ndiyo.
Inajiopposer na nini? Inajiopposer na mode de vie yenye beko naishi.
Ndio.
Na njoo hivyo. Sie tulimdéléguer président Moïse comme candidat wetu. Ni sie ndio tulimutuma atu représenter kwa président wetu. Mais opposant pour le moment ni mie na weye na mwingine mwana anajikuta ki eko lésé na gestion ya Felix, na njo opposant wa Felix, sio Moise Katumbi.
Nani?
Sie sasa en tant que peuple tutafanya nini?
Ndio. Ndio.
Iko wazi, article 64 inasema ule mwata kamata madaraka par la force tutamtoa.
Na ni kwa nini msimuunge mkono ili muhula wa pili uishe na mwangalie kwamba je, nchi itaendeleaje?
Sasa tutamuunga mkono mu mandat yenye alifanya 5 ans, bilan ilikuwa et dernièrement nilikuwa hapa ku nani yenu kushineno, ilikuwa mu septembre, tulikuwa na ndugu wa UDPS alikuwa hapa, alisema si peu de jours Uvira lancement barabara.
Ndio. Nadhani ilifanyika na wakaramle tu kidogo kwanza, ilikuwa ni mwanzo tu.
Nilisema hapa
Ndio.
itakuwa route itakuwa ni route électorale.
Ndio.
Nilisema ni route électorale. Tuko mu janvier 2024, unaona barabara iko wapi?
Nadhani itafanyika kwa sababu walimenyoosha kidogo kwanza kuonyesha kwamba sura itakuwa ipo.
Roger, twende kuhusu barabara juu tunasema maeffets, tutampatia confiance Felix par rapport ya maeffets yenye alifanya.
Ndio. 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 Ndio.
Tuko Uvira, tuseme ministre chargé na infrastructure alikuwa hapa, alisema barabara ya 10 km de rond-point Port Kalundu 10 km 32 millions de dollars.
Ndio. For Kalundu. Ndio.
Imaginez,
Ndio.
wakati wa mzee Laurent Désiré Kabila, boulevard du 30 juin iko na combien de bandes? Ilikuwa na 500 000 dollars par kilomètre.
Ndio.
Calculez sasa 32 millions de dollars pendant 10, nani, mu 10 kilomètres.
Ndio.
Maana 1 kilomètre iko na combien? 320 000 dollars. Mais c'est impossible. Na barabara, lancement ya barabara ya 10 kilomètres, utatengeneza macaniveaux manini, utaona est-ce que bali recruter combien de personnes?
Ndio. Huenda kazi hiyo itakianza wa hii Januari kwa sababu ni project ambayo iliwekwa mezani. Ni
Na kitu narudia, ulisema tumpatie confiance 10 kilomètres, balisema ile 10 kilomètres itajengewa pendant une année et demie, 18 mois.
ndio. Ndio.
Sie mu ensemble hatukwagi pale juu ya kufonder kitu, tunasema réalité ya kitu.
Ndio. Ndio.
Mwaka mwana nusu 10 kilomètres. Président Moise Katumbi alikuwa gouverneur wa Grand Katanga pendant miaka 8.
Ndio.
Muwita en tant que gouverneur alitengeneza mabarabara y compris ma route nationale au plus de 3000 km pendant 8 ans.
Ndio. Ndio.
Mais Félix pendant mwaka mwana nusu, une année et demie, Uvira 10 km, une année et demie 10 km, tucalcule siku gani atafikishaga nani 1500 km itakuwa combien d'années?
Ndio. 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 Nadhani kuna maeneo zimoja wapo za maeneo za Makasai wapi zimetengenezwa na wakati tu wa mwaka ulioisha hii mwaka 2023. Bali na hayo kwanza nadhani tutarudia baadaye. Rais ambaye ni kiongozi wa chama cha Ensemble pour la République Moise Katumbi, mbele ya kampeni za uchaguzi walikuwa wanasema kwamba kuna uvumi ambao ulitokea kwamba inawezekana ana uraia ambao sio kikongomani, angalia hivi na hivi na hivi na hivi. Kauli hiyo kwa upande wenu unaweza kusema aje ili kutoa watu katika upumbuazi?
Nashukuru sana na hiyo swali nilikuwa naichunga, uni swali nzuri sana kwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninasema Président élu Moise Katumbi Chapwe numéro 3
Ndio.
alikuwa gouverneur. Est-ce que kwa kudéposer candidature en tant que gouverneur inaomba nini?
Unatakiwa wewe mwenye una uraia ambao ni wa nchi ambayo utafanyia wewe ugavana.
Ndio.
Unaona ba viongozi betu konabo beko na science mais banakosa conscience. E tunarudia kuinstaller parti politique mwinchi fulani, critère gani yenye banasemaga?
Nadhani jibu ipo tu.
Ah non, nakuposer question, ni président wa parti politique ya Ensemble pour la République iko mkongo mzima.
Ndio.
Condition, je te pose une seule question: condition ya kuinstaller parti politique mwinchi, ule président anapasha kuwa étranger nationaux?
Ndio.
Tunaenda question njo benzetu ba nani ba Union Sacrée balikuya, tutarudia juu ya nationalité, balikuya na bitu bitatu karibu ine hivi.
Ndio. Ndio.
Président Moise Katumbi, candidat de l'étranger.
Ndio.
Kitu ya pili bakakuya sa Union Sacrée balikuwa nafanya ma meeting yabo, campagne yabo kote ya Bandundu,
Ndio.
balisema hivi batakuya na huko
Ndio.
na utasikia batasema amujambo tiva sa.
Ndio.
Bakakuya o Katanga, Union Sacrée mu campagne bakasema hivi Katanga ni eneo yenye kuko mali ya mingi sana, na mali ya Katanga inapasha Wakatange wafaidike kwa ile mali na Bakongole bafaidike kwa ile mali.
Ndio. Ndio.
Unasikia?
Nakusikia vizuri sana.
Bakatange bafaidike ku mali ya Katanga na Bakongole bafaidike ku mali ya Katanga. Pale discours ya balkanisation, candidat de l'étranger.
Je, una uhakika kuhusu usemi huo?
Exactement.
Ndio.
Candidat de l'étranger, yani Moise Katumbi sio candidat étranger, mais candidat de l'étranger, c'est du français. Yani
Ndio.
image ya Bandundu ya kusema batakuya huku na batasema amujambo, na unafika Katanga unasema Bakatange batafaidika kumali ya Katanga na Bakongole batafaidika kumali ya na Bakongole batafaidika.
Ndio. Huenda nilipitiwa kwa usemi tu, kwenye usemi tu.
Nono, kwenye usemi mzima ni président de la République atapitiwa kunini?
Ndio.
Kwa nini asiretirer parole yake? Yani président anasema alifaire allusion ya nini?
Ndio. Ndio.
Candidat de l'étranger ni kufasirie
Ndio.
teme banakupatia expliciter ou commenter ni phrase tunapasha tucommenter ou bien expliquer davantage nini Felix alipenda sema candidat de l'étranger.
Ndio.
Ni sibe tuko nasema Kiswahili njo tuko ba étranger. Maeffets ilikuwa maeffets tuliona après ma élection banakamata au plus de 30 personnes en disant que beko nasema Kiswahili mais différent ya Kiswahili yetu, c'est-à-dire Kiswahili ya mutu wa Sud Kivu
Ndio. Ndio.
na Kiswahili ya batu ya Katanga iko différent,
Ndio. Ndio.
na bakaconclure bakasema bale ni ba M23. Message ingine yenye balikuya nayo mutere wakati wa campagne, balikuya na message ya kusema ke aba sie ba président wetu candidat de l'étranger asemi juu ya M23,
Ndio.
c'est-à-dire balitu yani maeffets ya M23 balitutia kwa kichwa yetu
Ndio.
juu bapate maélectorat. Tu vois ça? Sasa tutajiposer question: Kabila Joseph fut président wa nchi, balimutaxer étranger, Hakuna siku yenye Kabila aliletaga, alimuitaga Kagame mu Kinshasa, na hakuna siku yenye Kabila alisema ni ndugu.
Ndio. Ndio.
Journaliste,
Ndio.
kuko ami et frère, ndugu, kuko malien yenye muna partage naye, mais ami ni amitié, inaweza kuwa wala inaweza kuwa isikuwa.
Ndio. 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 Ndio.
Comment ça fait-il que pour le moment ennemi wa Congo ni nani? Ennemi wa Congo tunajua ni Rwanda.
Ndio.
Comment ça fait-il que journaliste, ami de votre ennemi, c'est qui?
Huenda enemy.
Non, non, je te pose une seule question. Ami de votre ennemi, c'est qui?
Nadhani jibu uko nayo.
Ah, nakuuliza unirépondre.
Ndio. Ndio.
Ami de votre ennemi, c'est qui?
Nadhani hiyo ni jibu rahisi ambayo unaweza kuwa ukawa nayo ili watazamaji tuendelee.
Sasa question ni hivi.
Ndio.
Yeye gisi alisema alimpatia poids ya mingi Kagame. Akusema hata ami, alisema ndugu, njo frère. Make kuko mali yenye bana partager naye.
Ndio.
Nani aliloger ba M23 ku niveau ya Kinshasa plus de 19 mois, banakula mzuri ku frais ya serikali yetu? Sasa pourquoi mumudédouaner mtu mwenye haiko mwa hiyo ma scénario yetu?
Asante sana Bwana Ibunga Marco Edouard. Nadhani ungetuelewesha zaidi. Je, ni kweli Katumbi alizaliwa Katanga na akakomalia kule mpaka kisi akafika kwenye wadhifa wa gavana na akaja na chama cha kisiasa cha Ensemble pour la République? Upande wako kauli hiyo, ukweli uko aje? Ukweli kwa mambo hayo, ili watazamaji ambao watatufuata kabisa, ambao wanazidi kutufuata mida hizi, wajue kweli Katumbi ni Mkongomani wa baba na mama. Ile ilikuwa ni masemi ya kisiasa. Tunajua wakati wa kampeni za uchaguzi kila mtu anakokotea kashuka ng'ambo yake. Unaweza kusema nini kuhusu hayo?
Nashukuru.
Ndio.
Constitution, même à toi un président de la République, mbele utaprêter serment, utasema mbele ya Mungu na mbele ya nini nitaheshimia nini?
Ndio. Katiba ya nchi.
Katiba ya nchi. Katiba ya nchi, sheria ndio nafungaga mtu, itakucondamner we Roger, itakusomea ni article fulani, ile kipengele kya katiba njo kitakucondamner, sio le juge motaona, ni article njo itakucondamner.
Ndio. Ndio.
Être congolais ou avoir la nationalité congolaise ikwae, c'est simple. Wakati yenye bazazi yako balikutaniwa avant l'indépendance,
Ndio.
hapana après l'indépendance, avant l'indépendance, directement ko congolais.
Ndio. Yaani avant 1960.
Oui, c'est ça. Le 30 juin, ilikuwa jeudi le 30 juin 1960, directement uko congolais.
Ndio.
Na kuhusu président élu Moise Katumbi, macoutumes zinapishana.
Ndio.
Sunaona sie côté ya Sud Kivu tuko na coutume yetu, na côté ya Katanga beko na coutume yabo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unasikiaga slogan banasemaga batoto ya mama, yani Mukatanga mutoto anakuaga ni wa mama.
Ndio. Ndio.
Ye président Moise mzazi wake alikuwa umu avant l'indépendance, ma 1800 et plus alikuwa déjà umu,
Ndio.
na y compris alipata ile carte ya Mobutu.
Ndio. Carte pour citoyen.
Alikuwa nayo carte pour citoyen, merci. Alikuwa na carte pour citoyen. Baba ya Moise Katumbi.
Ndio.
Mama ya Moise Katumbi congolaise,
Ndio.
alikuwa mfamille royale
Ndio.
Virginie,
Ndio.
alimuoa officiellement na baba ya Moise Katumbi. Avant ya kuoa Virginie alikuwa na mwanamke avant mama yake ya Moise Katumbi.
Ndio. Ndio.
Njo mwalizala Katebe Katoto.
Ndio.
Après avoir mama ya Katebe Katoto wakati yenye alifariki, njo akaoa, akukamata, alioa officiellement, akamwoa Virginie comme sa femme.
Ndio. Ndio.
Tu vois ça?
Ndio.
Mu 1974, retour à l'authenticité.
Ndio.
Jo, zamani kulikuwa mtu alikuwa na jina ya kizungu tu.
Ndio.
Unaweza kuwa Oui, c'est ça.
Jean-Baptiste Gaston. Ndio.
Sasa Mobutu akapenda culture africaine Irudie, na njo akasema majina ile ya kiasilia tukue nayo.
irudie. Hata sa vile wakina Valentin Yves, ilikuwa ni mwandishi wa Bukavu hapa, wakamuita jina yake ya Kitofu na Mudimbe Vumbi Yoka.
Oui, c'est ça. Ah, heureusement unanikumbusha Mudimbe.
Ndio.
Écrivain mkubwa sana.
Ndio.
Kitu yenye iko sasa, bazazi wakaikala chini.
Ndio.
Soriano njo baba yake ya Moise Katumbi.
Ndio.
Na Virginie mama bakaikala chini.
Ndio.
Na adaptation du milieu inakuaga Roger.
Ndio.
Baba akasema kufatana na coutume ya Katanga, mtoto ni wa mama.
Ndio.
Njo ile Katumbi Chapwe ni jina ya mama.
Ndio. Ndio.
L'authenticité bakampatia Moise Katumbi Chapwe atanke mtoto. Na Katumbi akuishi miaka mingi na baba yake.
Ndio.
Alikufa, baba alikufa, alimwacha président Moise Katumbi à l'âge de 12 ans.
Ndio.
Alikuwa mineur.
Ndio.
Mais mwenye alimkomalisha président Moise ni kaka yake Katebe Katoto.
Ndio.
Na akamwadopte comme mtoto wake.
Ndio.
Enfant adoptif, mu code familial iko reconnu par la loi.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Katumbi anazaliwa Mkongo, anafanya maaffaires zake zote Mkongo.
Ndio.
Alikuwa autorité Mkongo, balivoyage na ba Congolais en tant que Congolais.
Ndio.
Anapostulé 2023 candidat de l'étranger. Na ile candidat de l'étranger vraiment njo ile nilisema science à conscience. Comment ça fait-il que ungelisema Moise Katumbi étranger,
Ndio.
hawezi sema candidat de l'étranger? Maana una faire allusion ule mwoko nasema sio étranger.
Ndio.
Mais eko féodé na ba étranger. Tu vois ça?
Ndio.
Na maeffet sasa, gisi unasema ke batakuya na batasema amujambo.
Ndio. Ndio.
Mais tu peux être un président auta nani, Kiswahili iko ni langue nationale.
Ndio.
Hawezi geuza kama uko président uko mu tribu fulani, si bote tujifunze lugha yako.
Hapana.
Ce n'est pas possible.
Ndio.
Na njo nani propagande batu ya Union Sacrée balikia na ile logique mu terrain.
Ndio.
Ile sifonde ni ukweli.
Ndio.
Bakakuya neno ingine balikuya nayo mu terrain, bakasema unaona sie wazalendo tulikamata wazalendo wote, amoni wazalendo tuliwakamata.
Ndio.
Nasema c'est bien.
Ndio.
On ne s'oppose pas pour s'opposer. Tunajiopose na maeffets na tujiopose juu ya mtu, tunajiopose koma ule mtu anatumika en dehors
Ndio.
ya benye peuple apendi. Kama anatumika mubaya tutasema, na kama anatumika mzuri tutasema.
Ndio.
Sasa certes c'est bien, wazalendo ni bacombattant benye balidéfendre intégrité ya nchi.
Ndio.
Je te pose une seule question. Est-ce que alireconnaître grade yabo? Tuko na bagénéraux beko bazalendo, tuko na bacolonel full bazalendo, y compris bamajor. Alireconnaître grade yabo depuis que bazalendo banajitolea kwa kupiga M23? Est-ce que beko napewa solde yabo?
Nadhani
Balikuya na discours ya flatterie.
Ndio.
Unaona, batu benye balikuya na Union Sacrée abiko nguvu. Kamerhe, ancien prisonnier wa Makala.
Ndio.
Jean-Pierre Bemba, ancien prisonnier ce pays. Sur terrain, wende nabo mfanye campagne, utarécolter nini ku terrain?
Huenda wana watu wao, wana makirikito wao wa vyama vyao, kwa sababu ukiangalia ni viongozi wa vyama vya kisiasa ambao vinakaza nchini.
Heureusement unasema mzuri, ni viongozi wa masiasa wanakaza na weko na wa militant.
Ndio.
Tuliona sur terrain, ils étaient humiliés, balikuwa nafika, y compris batu beko na madrapeaux zabo za parti zabo za Union Sacrée, banasema bamoibi.
Ndio. Ndio.
Sie tunazoea Kiswahili hatujui moibi signifie quoi, sijui kama moibi signifie ule mtu ni mzuri wala nini.
Ni Lingala hiyo.
Na njo hivyo balikuwa nasema moibi, yani njo tunaweza sema wale batu yabo walikuwa naona njo makazi yenyewe walikuwa yamo bamoibi.
Ndio.
Na njo hivyo ndugu journaliste, Kongo sio ya Kadima, Kongo sio ya Felix, Kongo ni yetu.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna mafasi zingine, mainchi zingine opposition haikuwaji na kazi.
Ndio.
Unakuta gouvernement inatengeneza kila kitu, y compris salaire, y compris création d'emploi.
Ndio.
Kuna mainchi zingine basemaki juu ya barabara, kuna mainchi zingine basemaki juu ya chômage, mais mainchi zingine banasema babaongezee mshahara, na il faut voir mshahara wangapi.
Ndio.
Sie kwa kumpatia tena confiance Felix,
Ndio.
ile atoe mkichwa kabisa, victoire ni yetu, na kama banapenda baconsidérer hii ma élection, baiconsidérer, yani le 20 décembre.
Yaani kwa upande wenu ile percentage Katumbi ametoka nayo 18 ilikuwa ni ndogo sana kufuatana na jinsi raia walivyomchagua.
Tuchunge CENCO na ECC itatoa manani CENCO balikuwa au plus de 52, balikuwa na 52 000 batu benye batémoin be balikuwa ma bureau de vote. CENCO, ECC beko na marésultat zote bureau par bureau ile le 20 décembre.
Je, nao ikija kuwa kama vile tu ile ambayo tume huru ya uchaguzi imetoa CENI, je, mtakubali matokeo ama mtakubali?
Non, na sisi tulikuwa na batémoin ensemble, tulitia batémoin fasi yote, tuko na batémoin ile le 20 décembre.
Ndio.
Na kitu yenye nilikuwa na sahau kidogo, sunaona wakati yenye tulifika le 20 décembre, le 21 bakaanza indexer Russie, peut-être serveur ya CENI Russie na truqué, banaona ke président Moise Katumbi iko na mavaza mingi, tu vois ça, bakaenda ku plan B.
Ndio. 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 Ndio.
Plan B bakapana sasa zile mamashini,
Ndio.
na zile mashini balizipana ye batu ya Union Sacrée, y compris de UDPS, bali pokea zile mamashini, bakaanza jivoter bopeke.
Ndio.
Na wakati yenye balikuwa na vote, balivote président de la République Félix, bakavote député national wa UDPS, bakavote député ku niveau ya province UDPS, bakavote baconseiller communaux ba UDPS.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani utakamata ile chiffre ya 80 personnes yenye balikamata, umultiplie par 3, juu balikuwa nasema tu badéputé, balikuwa na indexe tu badéputé, soit député national, banacha ba province, banacha ba conseiller communaux, juu ile bulletin moya ilikuwa na vote président de la République, ilikuwa na vote député national, député provincial et ba conseiller communaux 4.
Ndio. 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 Ndio.
Yani kutoa ile ya ule mwenyewe walimkamata, Njo utamultiplier par 3, maana unakamata 82 multiplié par 3, ile chiffre bale njo banapasha kwa kwanza suivi, compris président wabo mwe balikuwa na voter, wako nasikia.
Ndio. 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 Ndio.
Ce n'est pas possible que ile ma matériaux ya ma machine ya voter mwenye alikuwa na ile opportunité ya kuwa nazo mu mikono ni CENI,
Ndio. Ndio.
hapana ba particulier. Na CENI ni bonjo balipanga ile njama bamupitishe muma moyen zenye ziko za muzuri président sortant Félix. Ce n'est pas possible, on nous posait question que 18%.
Ndio.
Le 20 décembre, président Moïse Katumbi alikuwa na 57% na président sortant akufikisha hata 30%.
Ndio.
Biko noir sur blanc na hatuwezi itika cette fois-ci président Félix asiwazie maélection ya 2018 yenye alikamata pouvoir ya Fayulu na
Alikuwa pouvoir Fayulu nadhani alitangaziwa rasmi na tume huru ya uchaguzi.
même scénario. Pourquoi Corneille Nangaa, ex-président wa CENI, alisema réalité yote na pourquoi leo anajirebeller?
Ndio. Nadhani huenda ni kupenda tu kujipendea mwenyewe na aongoze nchi. Mikataba ambayo walikuwa wameandikiana na wengine viongozi haikukamata kama alikuwa anatarajia.
Non, sio vile.
Ndio.
Kitu yenye iko nitasema kwa kifupi kwa kusema ke Kadima atie mkichwa asiwazie ke Fayulu égale ya Katumbi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katumbi, ukimugusa Katumbi unagusa peuple congolais yenye ko misère.
Ndio. Ndio.
Na mwanzo ya émission nilisema opposant wa Felix ni peuple congolais mwenye anateseka na mégestion ya Felix.
Ndio. Ndio.
Comment ça fait-il que un député national a quoi au-delà de 21 000 dollars le mois, y compris présidence, plus de 2 millions de dollars le mois, y compris sa femme?
Ndio.
Kitu ingine tunajiopose
Ndio.
na tribalisme. Comment ça fait-il que CENI Kabila moya, gouverneur wa banki Kabila moya, président wa cour constitutionnelle Kabila moya, même ata l'époque de Joseph Kabila ile haikuwaga?
Ndio.
Na njo tutaendelea, tutatia pression na tuna informe CENI ya Uvira.
Ndio. Ndio.
Njo tunasema ke tuko Uvira,
Ndio.
tunawapatia carton jaune comme avertissement. Tunajua Simba Dudu alipita comme député national et comme député provincial.
Nadhani matokeo yatatolewa, yatatangaziwa rasmi na tume huru ya uchaguzi CENI huko Kinshasa ambayo inaongozwa na Denis Kadima. Neno lako la mwisho ni lipi tupate kumaliza kipindi cha siasa leo?
Ndio sie unasema nani, sie tunasema ku nani, ku niveau local tulimvote massivement Simba Dudu na tulitia batémoin chaque bureau de vote na tuko na mavoix, na Simba Dudu alipita comme député national na comme député provincial.
Ndio.
Na neno si atatangaziwa, eske uko na confiance na CENI?
Haijatangaziwa rasmi.
Si hatuna na confiance na CENI, si tuko na confiance na peuple congolais, si njo tulibavote.
Neno lako la mwisho.
Neno la mwisho, vraiment tunasema ba compagnon d'élite
Ndio.
tusimpatie nafasi Felix asiendelee kutia nchi dans la naufrage. Tusauve nchi na kusauve nchi Tutautiliser article 64 na njo hiyo, na ninashukuru ndugu.
Asante sana ndugu mtazamaji wa channel yetu Mwana Weka TV, na hapa ndipo kabisa hatuna budi ya kutamatisha kipindi cha siasa leo, ambapo tulikuwa na bwana Ibunga Mark Edouard ambaye ni mwanamemba vile vile wa chama cha Ensemble pour la République yake Moise Katumbi, ambaye tumezungumzia naye kuhusu suala muhimu ambalo ni wakati huu wa kampeni za uchaguzi, na uchaguzi umepita, ila matokeo inakuwa hasio ya kurudisha kwenye upande wa upinzani, wa vyama ya upinzani, na umesikia mengi ambayo ameyazungumza. Mimi ni Roger Seko Rafael, na usiendelee tu pamoja nasi, usikose kushare na kusubscribe na kujiabone kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV kwenye YouTube, platform zote Facebook, Twitter vile vile na Telegram, ili upate kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako, alamsiki.